Fursa kama hizi za kuhamasisha na kukumbushana wajibu wetu wa kuilinda na kuidumisha neema ya amani aliyotujalia Mwenyezi Mungu zina umuhimu mkubwa, kwani ni namna mojawapo ya kumshukuru Mola wetu na kumtukuza. Hakika amani ni neema kubwa na ina umuhimu wa kipekee katika ustawi na maendeleo ya wanadamu, na hivyo ni wajibu wetu kukumbushana kuitunza, hasa wakati huu ambapo nchi yetu inakabiliwa na uchaguzi mkuu ambao matayarisho yake yanaendelea. Hakika mustakabali wa taifa letu unategemea sana namna ambavyo kila mmoja wetu atazingatia umuhimu wa kuilinda na kuidumisha amani tuliyokuwa nayo. Viongozi wa dini wana wajibu wa kuwahimiza waumini na wafuasi wao umuhimu wa kuendelea kuwa na umoja na mshikamano, kujiepusha na mambo yote yanayoweza kusababisha uvunjifu wa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Hivyo natumia fursa hii kushukuruni na kukupongezeni Umoja wa Wanawake wa Kikristo na Maendeleo Zanzibar kwa kuliandaa kongamano hili. Ni matumaini yangu kuwa litaimarisha imani za washiriki wa kongamano na kuwa mstari wa mbele katika kusimamia amani katika nchi yetu.